Mimi Riggy G nimefika hapa kuomba msamaha. Wewe security, hapana sukuma watu sana. Hapana sukuma watu. Harambee! Harambee! Mimi Riggy G nimefika hapa kuomba msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa. Kweli ama uongo? Nikamwambia mchague Kasongo. Watu wetu naomba msamaha. Watu ya Kiserian naomba msamaha. Mimi sikuwa najua kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Huyu Kasongo alitudanganya na Biblia. Kufika State House akageuka, akakuwa fisi, akakula watoto wake, akaanza na Riggy G mwenyewe. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora nchi, ameua Gen Z, amesema watu wapigwa risasi kwa mguu. Huyu Kasongo alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Andũ aitũ nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Mimi pia niko na makosa. Nilileta Sunkuya hapa, nikamwambia mpigie kura. Akafika pale akanisaliti mimi, akatumiwa na Kasongo kunifukuza ofisi. Mimi naomba msamaha. Watu wetu nataka tukubaliane. Tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Huyu Kasongo mimi pale nyumbani nimemkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Nimesukuma Kasongo, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nisukume nisisukume? Nifinye nisifinye? Juzi, wacha hiyo vuvuzela, wacha hiyo vuvuzela. Wiki iliyopita nilipatana naye pale Ol Kalou, si ndio? Alikuwa ananiogopa, akasema nisiongee. Akaambiwa na watu ya Nyandarua, kama Riggy G haongei hapa, hata wewe hutaongea. Akasema nipewe microphone. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, si ndio? Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Nikamwambia Kasongo, hapana tukana jamii ya Mlima Kenya kutuita sisi wa kabila. Nikamwambia Kasongo, tukikuchagua wewe huku wa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa Kipchirchir, mbona naenda kwa Wajaluo kutukana sisi? Nikasomea Kasongo dakika 28, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Jana, ngoja hiyo vuvuzela kidogo tafadhali. Vuvuzela na filimbi, naomba ndio tuelewane. Vuvuzela, jana nilikuwa nimeenda pale Kikuyu, akapanga askari na bunduki na risasi na tear gas ati azuie Riggy G kuingia Kikuyu. Mimi nikaingia Kikuyu, nikamwambia mimi ni mtoto ya Mau Mau, hakuna mtu anaweza fungia mimi kuingia pahali yote. Harambee! Harambee! Leo asubuhi nimwambia Kasongo, alikuwa ameita Wakorino, nimeona akilalamika ati anapatia watu chakula, nisiongee mambo ya chakula. Mimi Kasongo sina haja na chakula yako. Kazi yako ni kuhonga watu. Ila nilikuambia wewe umeenda Githunguri, umeharibu cultural shrine ya Wakikuyu. Umetuma askari wamepiga wazee wa Kikuyu. Sasa ulikuwa umeita Wakorino to sanitize what you have done against the community. Na nikaambia hiyo Wakorino wakule ile kitu wanakula, lakini wasiongee kwa niaba ya jamii yetu. Sisi tumemalizana na Kasongo na hatuna biashara na Kasongo. Nyinyi mko na biashara na Kasongo? Mko na biashara? Sasa sisi tunasema tukifukuza Kasongo tufukuze pamoja na wasaliti, si ndio?
Na ndio nimetangaza Operation Fagia, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote UDA, Wirubaro, Sunkuya, Lea, Katoo Metito, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Unajua huyu Kasongo, wasaliti wa jamii wote nimewafukuza mlimani, hakuna anakubaliwa kuongea. Nikamwachia Soprano peke yake amsaidie. Sasa Soprano tukiwa Olokalao nikamsomea kama ameketi hapo, hawezi ongea. Angenijibu saa hiyo akaogopa, ameenda kunijibu huko Tigoni. Sasa wewe Soprano, mimi hapana warika yako, mimi hapana akilo yako, mimi ni chuma ya zamani, mimi ni chuma ya zamani. Sasa huyu Soprano ati akienda kunijibu, ati anasimama mbele ya watu, ati anasema ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure. Aende asiende, aende asiende. Andũ aitũ tathikĩrĩriai, ngoja kidogo vuvuzela. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ndoka kũmwĩra ũũ, mũndũ wĩtagwo Sunkuya nĩwe wanyendirie na akĩendia nyũmba itũ na akĩendia rũrĩrĩ na agamena Mũgĩkũyũ agatũchambia kwa Ruto. Ndamwĩra atĩrĩ andũ a Gĩceria, na ti kĩrumi, gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe wa nyũmba itũ ũkahe Sunkuya kura yake. Nĩtwaiguithania? Wangapi wanasema Sunkuya aende? Wangapi wanasema aende? Mũndũ ũgwĩtwo Lea Sankaire ndokire gũkũ ngĩmũhoera kura, nĩguo akĩrwo nĩ Kasongo anyingate, aingĩririo nĩ kura cia andũ aitũ, agĩtwendia, agĩtũkunyanĩra, agĩtũingata obici. Nĩ mũkamũhe kura? Lea nĩ mũkamũhe kura? Ndakone kura ya andũ aitũ, nĩguo. Mũndũ wĩtagwo Katoo Metito nĩwe ũtũciragĩra na Ruto, nĩwe ũracambia nyũmba itũ, nĩwe ũrera Ruto tũrĩ a kabira. Na we Katoo wokĩte gũkũ ngera andũ aya makũhe kura, gũtirĩ kura ya nyũmba itũ ũkona rĩngĩ. We ũthiĩ gwa Kasongo, kwa Osugoi, ũkagĩre kura kuo. Nĩ twaiguithanĩria? Nĩ twaiguithanĩria? Harambee! Harambee! Tumekubaliana Kiserian? Tumekubaliana. Mimi Riggy G, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, tumesikizana, tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupigana na Kasongo aende nyumbani. Hivi ndivyo mnataka? Mimi nauliza swali. Tukiketi tusikizane ni Martha Karua, mtampigia kura? Watu ya Kiserian, tukikubali tuketi tukubaliana ni Eugene Wamalwa, mtampatia kura? Watu ya Kiserian, tukiketi tukubaliane ni Kalonzo Musyoka, mtampatia kura? Watu ya Kiserian, tukiketi tusikizane ni Dr. Fred Okengo Matiang'i, mtampatia kura? Watu ya Kiserian wakiketi waamue ni Riggy G, mtampatia kura? Na mjue huyu Kasongo kwa bahati mbaya yake isemekane ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa, si ndio? Tumekubaliana. Sasa nataka tumukaribishe Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Basi munisikize niwaambie, vuvuzela ngoja kidogo. Wananchi wenzangu na wakaaji wa Kiserian na Kajiado yote kwa jumla, hii kaunti hii ya Kajiado, hasa hapa Kiserian, ndiyo picha kamili ya Kenya. Kila Mkenya kutoka pande zote za jamhuri yetu ya Kenya ako hapa Kiserian. Ninawaomba tafadhali tukae kwa amani, tupendane, kwa sababu wakati huu tumeanza safari ya kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Na ni kwa sababu hawa waungwana wako kwa serikali, kazi yao imewashinda. Mmekubaliana na mimi? SHA inafanya kazi hapa Kiserian. Elimu inaendelea vyema hapa Kiserian. Ni wangapi wanasema tubadilishe hapa nchi hii? Asante. Mwisho, nimekuja hapa kwa niaba ya chama cha Jubilee na nimeandamana hapa na viongozi wote wa Jubilee. Secretary General wetu Moitalel Ole Kenta ako hapa. Deputy Party Leader wetu ndio huyu hapa Bwana Manje, ambaye pia ni Senate candidate wetu, atajulishwa hapo mbele, na Mheshimiwa Kores na Mheshimiwa Githae, tumekuwa hapa wote. Ndugu yangu Sakuda ndio huyu hapa. Jubilee tunaungana pamoja na DCP na Wiper na DAPK na DP na PLP kwa muungano wa upinzani. Wangapi mnasema tuungane pamoja? Na sisi Jubilee, tukisema Jubilee tunasema tunataka kwenda mbele pamoja. Haya, Jubilee, Jubilee, tunataka kwenda mbele pamoja kuleta mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tushikane mikono, tuende mbele pamoja, tusaidiane wananchi kuleta mabadiliko, tuweke amani. Ninataka kumuita mwenzangu kabla ya wale wengine hawajajulishwa, ningependa pia msalimiwe na ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kiserian oye! Harambee! Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione one term, one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kiserian, Kiserian, mimi naitwa Eugene Wamalwa. Mimi niko kadi. Je, nyinyi? Je, nyinyi? Je, nyinyi? Kama mnataka Ruto akuwe one term, lazima sote tuseme niko kadi. Sawa sawa? Mko tayari tumpeleke nyumbani? Kiserian ni kipindi cha lala salama. Imebaki miezi 14 peke yake, Kasongo asonge hadi Sugoi. Mko tayari aende? Imebaki karibu siku 400 peke yake, Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumeungana, mkiona Bwana Riggy G na DCP, ndugu yetu Matiang'i na Jubilee, mimi Wamalwa na DAP, Kalonzo Musyoka ametutuma na Wiper, Karua na PLP, yule Muturi na DP, wote tumeungana tutembee. Mnakubali tutembee pamoja? Sisi wote ni team ya one, one, na hata kuna wenzetu wale Linda Mwananchi, tunataka hawa vijana pia tuungane nao tutembee pamoja. Mnakubali tutembee na kina Sifuna na kina Osotsi na kina Caleb Amisi, kina Babu Owino, tuwe wote one, tuwe wote one. Na hii tunasema Ruto lazima aende, sababu ameharibu elimu ya nchi hii, matibabu. Mimi na huyu Matiang'i tukiwa na Uhuru tulikuwa tumeleta kitu inaitwa Linda Mama, mnakumbuka? Yaani wamama wetu, awe mama wa bodaboda ama mwalimu ama daktari, anazaa bure, serikali inasimamia. Huyu jamaa anatoa Linda Mama, Ile ilikuwa inalinda mama wetu Kiserian na Kenya nzima, analeta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho. Inafanya kazi kweli? Aende asiende jamani? Tulikuwa na kitu inaitwa Edu Afya. Mtoto wako akigonjeka shuleni anatibiwa na serikali. Mzazi unaambiwa mtoto alikuwa na shida kidogo, tumemshughulikia. Jamaa ametoa hiyo kitu, ameleta hii SHA. Leo tuko tunaambia Bwana Ruto, wewe with your failed policies, tarehe 10 mwezi wa 8 2027, PO Box wapi? Aende asiende jamani? Ameona hii hesabu, amejua ako anaenda. Sasa ameanza kutumia polisi na wahuni. Leo tuambia Bwana Ruto, stop your goonism. Wacha kutumia polisi na wahuni kuharibu demokrasia yetu. Wakenya wakiamua unaenda, lazima ufanye nini? Sitaki niseme kuliko hapo, nasema asanteni. Tunataka sasa tuende kule Western na ndugu yangu Malala, tuende Pwani, tupeleke injili ya one term. Tutatembea pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Haya, Kiserian hoi. Tunaendelea vizuri. Sasa tunataka kuanza kutafuta gavana, si ndio? Gavana mpya wa Kajiado. Niko hapa na seneta wa Kajiado, Mheshimiwa Ole Seki.
Harambee! Watu wa Kajiado wa Kiserian, harambee! Harambee! Haya. Haya, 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 ngoja, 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 ngoja.